Hili ni geti la kuingilia sehemu wanaita VIP, mahali wachungaji wanakaa katika kambi la Songwe, na linafunguka kama ifuatavyo. Hili ni geti maridadi kabisa. Unaona huyo ndio mtaalamu mwenyewe wa kufungua geti, na ukifungua hapo unakuwa ushaingia maeneo ya VIP, yani mahali wanapokaa wachungaji pamoja na viongozi. Wewe nikutembeze kila kona uweze kutupata vizuri hapa. Meza zetu za chakula zipo kama hivi. Hapa ni sehemu mahali tunakula, tunaita dining, ambapo tunapata chakula hapa. Ukitaka kusoma basi unatulia hapa. Ngoja na mimi nijaribu kukaa kwenye kiti hapa. Nimeona nikae hapa kwenye kiti ambacho tumetengenezewa na kuelekezwa. Eneo hili ndipo mahali watumishi wa Mungu na wiki itakapoisha ya kambi hili. Asante. Zima. Tembele hapa vijana master guide hawa wanaotengeneza mandhari iweze kukaa vizuri ya kikambi kambi. Nimekutana na huyu atajitambulisha anaitwa nani, lakini anatuambia anatengeneza nini. Rafiki, unaitwa nani? Alafu tuambie nini ambacho unakitengeneza.
Niko majina naitwa Paulo Richard Sikazwe. Natengeneza kiti ambacho watakuwa wanapumzika wachungaji.
Okay. Hicho kiti ambacho unatengeneza nyumbani kama hicho unacho au umejifunzia huku?
Nimejifunzia huku huku.
Hebu niambie, unaofanya kazi hiyo unajisikiaje kama kijana, lakini kama kijana Mwadventista Msabato?
Mimi najisikia vizuri sana maana nafanya kazi ambayo nimefundishwa na viongozi wangu.
Kwa hiyo kutengeneza hivyo ni moja ya masomo ambayo mnajifunza huku au ni ubunifu tu ambao unatokea?
Ni moja ya masomo ambayo tunajifunza huku kambini.
Okay. Kwa hiyo hapo kwa mfano hicho unatengeneza kinachukua muda gani mpaka kiweze kukamilika?
Hapo
Yaani toka mwanzo kuchimba na kila kitu.
kama nusu saa hivi.
Pana?
Nusu saa.
Nusu saa.
Eh.
Ubarikiwe sana.
Asante, asante.
Ya, anasema hapa panachukua nusu saa mpaka kuweza kukamilika. Huku ni burudani sana, lakini siku ya kesho au kesho kutwa nitakuonyesha kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Endelea kubaki na sisi, na hii ni Umilele TV.